Mbele yenu ni mpiganaji mwenzetu ambaye amekaa gerezani kwa muda wa miezi 8, ambaye alikamatwa mwezi wa 10, nadhani zilikuwa siku 3 kabla ya uchaguzi, si ndio? Siku 6 kabla ya uchaguzi, mwezi wa 10 2020, na sasa ni mwezi wa 5 leo tarehe 10 na ngapi leo? 18. Ni katibu wetu wa jimbo Wilfred Mwalusanya, lakini pia alikuwa katibu wa mbunge wa jimbo la Mbozi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumeungana naye siku leo, amepata dhamana na amefutiwa mashtaka yake yote. Na ikumbuke kwamba alikuwa anakabiliwa na mashtaka ya uhujumu uchumi, utakatishaji wa fedha, lakini pia walimpa na mashtaka ya kuunda magenge ya kufanya fujo au vurugu. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tunachoshukuru Mungu ni kwamba yuko huru sasa, amefutiwa mashtaka yake yote. Makamanda, ijulikane kwamba hata kwenye Biblia takatifu imeandikwa kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Mungu humponya nayo yote. Sasa Mungu ameamua kumponya Mwalusanya na mateso ya gerezani ambao tulikuwa tujui hatima yake itakuwa ni nini. Kama mnavyokuwa tena makosa mengine alikuwa anamwekea hana dhamana. Lakini unajua wakati mwingine shetani akishakutesa sana, Mungu akiingia kidogo lazima shetani akae chini. Sasa Mwalusanya tuko naye tena ndugu zangu. Kwa hiyo wamesema kwamba atakuwa anaenda kuripoti pale polisi, kwa maana kwenye ofisi ya RCO, afisa mpelelezi wa mkoa, atakuwa anaenda kuripoti mara moja kwa mwezi, na wanasema atakuwa anaenda kuripoti ili kuangalia mwenendo wake. Kiukweli kinachojulikana ni kuona aibu tu makosa aliyofanya, kwamba unaweza kumwachia acheje. Ila sasa wanasema atakuwa anaripoti, lakini kwa sababu kosa la kuhujumu uchumi, kosa la kutakatisha fedha,